Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, jumba la lishe. Natumai una afya njema kabisa, na ni kwa mara nyingine tena napenda kukukaribisha kwenye mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, uweze kujifunza na namna gani uweze kushughulikia matatizo au magonjwa yanayokusumbua ndugu mtazamaji. Karibuni sana. Hii ni Erastobe Food Product TV. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mbegu za mlonge. Mbegu za mlonge ama tunaita moringa seed. Moringa seed. Kuna dhana ambayo imezoeleka, watu wanasema kwamba mlonge ni sumu, sijui mbegu zake ni sumu kwa sababu ina contain acidity kwa kiasi kikubwa. Ni uongo mtupu, na mimi nimeshuhudia watu wengi wamepona, akiwemo mamangu mzazi kwa kupitia mbegu za mlonge. Hivyo basi mtu anayesema kwamba mlonge ni mbaya basi ni dhana potofu, wanajaribu kupotosha tiba. Huu mti ni mti mzuri sana na mti wa kipekee na imesaidia wagonjwa wengi. Hata wewe inaweza ikakusaidia. Sasa leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mbegu za mlonge. Hizi mbegu za mlonge kama unavyoona mara nyingi zina ganda ambazo ni laini la mbegu ziko ndani. Kwa hiyo unatakiwa umenye namna hii. Na tiba ya kwanza kabisa unaweza kutibu kwa kupitia mbegu za mlonge ni pamoja na pressure ya kupanda. Kama una tatizo la pressure ya kupanda, basi tumia mbegu za mlonge. Tena fanya kitu kimoja, kama wewe hapo pressure inapanda, menya hizi mbegu, chukua hizi mbegu, unaona, menya mbegu vizuri kabisa, toa hizi ambazo ni mbovu, unaweka pembeni. Unaweka pembeni, unamenya vizuri. Menya mbegu zako safi. Baada ya kumenya mbegu zako safi, ukapata punje zako 7. Kwa hiyo nitakao utumie punje 7 hizi hapa ndugu mtazamaji, utumie punje 7 kwa siku, kama inavyoonekana. Tumia punje 7 kwa siku. Unatumiaje? Asubuhi ukiamka unameza punje 4. Alafu baada ya lisali moja meza punje 3. Kwa hiyo utakuwa umemeza punje 7 jumla. Unakunywa na maji vizuri tu, usitumie maziwa fresh, tumia na maji, maji ya uvuguvugu au maji ya kawaida. Basi kama presha yako inasumbua sana itakusaidia. Kwa hiyo ukishatumia 7 kwa siku, kesho pia meza 7. Mfumo ni huo huo, kesho kutwa pia 7. Hivyo hivyo mpaka presha yako itakapokaa vizuri. Na ina control pressure vibaya mno. Na ili uweze pia kupata matokeo mazuri, unaweza ukachanganya na bay leaf. Hii ni bay leaf, majani ya bay kutoka India. Ni majani ya bai kama inavyoonekana. Basi unaweza ukatumia majani pia, ni nzuri sana kwenye pressure. Kwa hiyo ukichukua bay leaf ukachanganya na mbegu za mlonge ukachemsha kwa pamoja, basi itakusaidia sana kuweka pressure yako kuwa vizuri. Kwa hiyo unatumia glass moja kutwa mara mbili. Lakini faida yake namba 2, faida za mbegu za mlonge ni pamoja na kusaidia mifupa. Na ili uweze kupata matokeo mazuri, usitumie mbegu peke yake. Chukua na majani ya mlonge uchanganye, alafu tumie na ostel. Kuna mmea unaojulikana kama ostel ambayo tumetengeneza, tumepaki humu ndani. Mara nyingi inanukia na unga wake ni kijani sana. Kwa hivyo unaweza ukachukua unga huu wa ostel ukachanganya na mbegu hizi za mlonge, basi ukapata matokeo mazuri sana pamoja na majani ya mlonge. Kwa hivyo utatumia kijiko kidogo cha sukari cha huo mchanganyiko kutwa mara mbili kwenye maji ya moto glass moja mpaka pale utakapokaa vizuri kwenye mifupa. Usitumie majani peke yake wala mbegu peke yake. Lakini faida nyingine ya mbegu za mlonge ni pamoja na kupambana na cancer, cell za cancer. Inaua sana cancer cell, vibaya mno. Tena utachukua mbegu zake unachanganya pamoja na majani yake ambayo yamekaushwa kwenye kivuli. Utakuwa unatumia kijiko kubwa kimoja kutwa mara mbili kwenye maji ya moto au uji wa lishe. Itakusaidia sana kupambana na saratani. Unaweza ukatumia ndani ya siku 14 alafu na stop. Lakini faida nyingine ambayo inatokana na mbegu za mlonge ni pamoja na kucontrol blood sugar. Kwa wale wenye diabetic, yani wana ugonjwa wa kisukari, basi wachukue unga ambao hutokana na mbegu za mlonge baada ya kuzimenya vizuri. Usisage mbegu za mlonge pamoja na maganda bila kumenya. Menya kwanza. Ukichukua unga wa mbegu za mlonge alafu ukachanganya na funnel, ukachanganya na unga wa funnel kama inavyoonekana, hii tumesha ipack tayari, yani funnel seed ni nzuri sana kwa kisukari na kupunguza uzito. Itakusaidia sana kuweka sukari yako kukaa vizuri, ambapo tutatumia huo mchanganyiko kijiko kidogo cha sukari kutwa mara mbili kwenye maji ya moto ndani ya siku 14, sasa na wiki mbili utakaa vizuri sana.
Lakini pia kwa mtu ambaye ana tatizo la sickle cell anemia, upungufu wa damu, basi atumie mbegu za mlonge, kwa sababu mbegu za mlonge ni rich iron, ina madini chuma kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo ukichukua huu unga, umeona, alafu ukasaga vizuri, ukatumia kijiko kidogo cha sukari kutwa mara mbili kwenye maji ya moto, basi itakusaidia sana. Lakini ili usichefuke sana, utachanganya na unga wa beetroot. Beetroot iliyokaushwa unachanganya na unga wa beetroot kama inavyoonekana hapo. Aisee, utapata matokeo mazuri sana upande wa upungufu wa damu. Ya mwambie na mwingine. Na faida nyingine ambayo kutokana na mbegu za mlonge ni pamoja na kuondoa uchovu, yani chronic fatigue, yani ule uchovu uliopitiliza, itakusaidia sana. Sasa ili uweze kupata matokeo mazuri, ukishapata unga wa mbegu za mlonge, basi unakuja unachanganya na ginseng, unga wa ginseng kama unavyoona. Huu ni unga wa ginseng ndugu mtazamaji, unachanganya na huu mchanganyiko vizuri. Haya ni material ndugu mtazamaji ambayo ukiyafuatilia vizuri utapata mafanikio na matokeo makubwa sana. Kwa hivyo ukishachanganya huo mchanganyiko vizuri na ginseng OG kama hivi, basi itaimarisha hata yale mambo yetu kwa kina mama na kwa kina baba pia. Ya, na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua faida ambazo hutokana na mbegu za mlonge. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.